Barabarani mjini wote ili waweze kuchangia, lakini asante sana. Nafikiri kwamba kidogo angavu inatupiga chenga, lakini asante sana kwa mchango wako. Hata tuungane naye mwenzetu Collins Shitiabai ambaye pia naye katika maeneo ya TransNzoia wananchi watakutoa maoni yao kuhusiana na yaliyojiri na kama maombi haya hutiliwa maanani na viongozi wa taifa hili la Kenya.
Rashid, hapa katika kaunti ya TransNzoia tumekuwa tukiwafuatilia wewe na mgeni wako pale studioni, na wakazi wa kaunti ya TransNzoia pia wanasisitiza yale ambayo mgeni wako anasema. Baada ya maombi haya, inapaswa wale viongozi kuendelea kusisitiza katika mikutano yao ya kampeni katika taifa hili, kwani punde tu baada ya maombi yanapokamilika, kila kiongozi huwa anatawanyika na kuenda barabara yake, na maombi hayo yanakosa maana kabisa baada ya kutekelezwa na kutumia muda mwingi kupangilia maombi kama hayo. Lakini hapa niko na baadhi ya wakazi wa kaunti ya TransNzoia ambao wangependa kutoa maoni. Hebu karibia. Je, wewe, maombi ya kitaifa yanasaidia kuwaleta Wakenya pamoja na pia wanasiasa?
Ya maombi ya kitaifa yanasaidia kuleta Wakenya pamoja, na mimi nataka niunge mkono jinsi ambavyo Chief Justice Martha Koome amesema, ili tuweze kuwa ya kwamba tunajua nchi hii ni ya sisi sote, si ya wanasiasa peke yao. Jambo la pili, ukiangalia Reverend David Oginde, Bishop Oginde amesema ya kwamba ili tuweze kusaidiana katika taifa hili, watu waweze kuwa sincere katika prayers zao. Tukiomba tumaanishe yale ambayo tumeomba, na tukishaomba Mwenyezi Mungu ya kwamba taifa hili liweze kuwa pamoja na tutembee pamoja, hebu vitendo vyetu vionyeshe ya kwamba tunaamini yale ambayo tumeomba. Na jambo ambalo nataka kuomba Wakenya wajue ni kwamba kuna makabila mbili katika taifa hili. Kuna kabila, usije ukasema wewe ni kabila la Ruto ama wewe ni kabila la Raila ama wewe ni kabila la Kalonzo. Kuna makabila mawili katika taifa la Kenya, kabila ya wale ambao wanavyo na kabila ya wale ambao hawana, walala hoi walala nje. Sisi ni kabila moja. Shida zetu tunatafutia watoto wetu sukuma wiki na chakula ambacho watakula. Tusiharibu nchi hii kwa kabila ya wale ambao wanayo, kazi yao wanajua, wanatembea pale juu hewani, wakitaka kununua ndege watanunua. Kabila la Raila Odinga ni kabila la William Ruto, ya kwamba wao wanavyo vitu vile na wao wana uwezo na wao wana pesa. Na Kenya hii ikiwa itaungua, Raila Odinga na William Ruto watahepa na waende katika nchi zingine waweze kustiri jamii zao. Lakini wewe na mimi, yes.
Wacha nikuulize swali moja. Je, maombi yamekuwepo katika taifa hili kwa kipindi kirefu. Je, yamekuwa yakitekelezwa kulingana vile wanasiasa wamekuwa wakikutana kufanya maombi hayo?
Maombi haya yamekuwa katika miaka mingi na ni maombi ya unafiki, ya kwamba watu wanaomba, lakini wakishaomba wakiondoka wanafanya kinyume na yale ambao wameomba. Sasa sisi hatutaki lip service, tunataka viongozi wetu waombe na kutoka mioyo yao na wafuate yale ambayo wanaomba. Hawaombi binadamu, wanaomba Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Watekeleze yale ambayo wanaomba, na kama hawataki kuomba kutoka kwa mioyo yao, wasitupotezee muda kuenda kwa prayer day, hiyo isaidii. Mimi jina langu naitwa Steve Bonuke.
Okay. Moha, je, wewe pia umekuwa ukifuatilia maombi haya. Je, yana manufaa na pia yatawaleta pamoja viongozi na Wakenya?
Pia maombi haya inaleta Wakenya pamoja na inaleta wanasiasa pamoja. Ile kitu ambayo tunaambia hawa wanasiasa wote Kenya mzima, tafadhali waende, kama ni misikiti waende waombewe. Waombewe, kama ni makanisa waende waombewe. Wasije wakaambia bana hao wanatembea tu hawaombewi. Waende waombewe. Mungu ndiye wa kwanza. Kabla bila Mungu huyo, bila shaka hao jamaa pote wanatembea, hakuna kitu wanafanya na hakuna kitu watatoboa. Mungu kwanza, waende waombewe popote walipo. Kama ni misikiti waende kwa misikiti waombewe. Kama ni makanisa yote waende kwa makanisa waombewe. Bila hiyo, ndugu yangu, tusidanganyane. Hata akiwa Ruto, hata akiwa Uhuru na ya baba, hapana. Wote waende waombewe.
Kusisitiza maombi haya, je, unapenda nini lifanyike?
Langu kabisa ambayo nasema kuhusu wanasiasa ni kwamba maombi ambayo yameombwa katika siku ya leo wafuate. Kitu ya kwanza, isiwe tu kwa sababu wanataka kura yangu na leo wanamtambua Mungu. Wao wakimtambua Mungu kila mara, hata wakati ambapo wanataka kura na wakati hawataki kura, ama hata wakati watachaguliwa, wajua kwamba Mungu wako na Mungu mbele, hao wenyewe wafuate nyuma. Isiyo saa hizi wakati kura unapofika hivi, ukiangalia vile ambao wamekaa hapo ni wanasiasa wengi. Wanaenda kanisa, niombee, niombee, wanaombewa kabisa. Lakini baada ya muda kuisha hawataombewa tena, hautawaona kanisani tena. Kwa hivyo tunawaomba tu wasitumike kwa sababu ya kutaka kura yangu. Waende kwa Mungu wakijua kwamba Mungu ni wao, Mungu ni wangu. Kwa hivyo Mungu mbele, kura yao nyuma. Asante sana.
Asante. Wa mwisho.
Okay, mimi ni kitu ningetaka kusema, hii maombi iwe ya ukweli, na hao wanasiasa wajue hii maombi ni Mungu anaomba, Mungu aliyo hai, si maombi ya kukuja kutufunika na mwishowe wanarudi kwenda nyoka nyoka. Sisi tunataka maombi Mungu anasikia, maombi ya kunyenyekea, maombi ya amani. Hatutaki maombi hivi hivi, hiyo tu.
Kuna baadhi ya wakazi hapa bila shaka wako na maoni chungu nzima, lakini kwa sababu ya muda tunaelekea mapumzikoni, lakini tutakaporejea Lulu Hassan na Rashid wako pale.